By the way, congratulations Obinna. Obinna ametombana tombana tomba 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 na tomba mtoto mdogo tomba tomba tomba. Obinna has released a new album of a baby girl mweusi kama yeye, a very beautiful girl. Obinna, congratulations. Obinna, unaoa lini? Hii mambo ya kutomba tomba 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 utawacha lini? Obinna. Obinna amerelease mtoto ingine. Unajua nimeenda nika access hiyo. I watched it in the morning, then I said, Obinna anatafuta clout tena. Lakini kwa nini huyo mtoto wa Obinna hajalelewa kama first class baby? Kale katoto very sweet baby. Kwanza anajua kusema English. Hi. Hi daddy. Chum daddy. Chum. Chum daddy. Bado mtoi alikuwa ana assess daddy first ndiye mchumu. Juu daddy huwa anatokelezea mara moja moja. Huyo binafsi atazana nini? Atajaza Nairobi mzima na watoto. Hivi tunaenda. That is the fifth child outside wedlock. At this rate, I'm worried on behalf of Obinna. I'm worried for him. Uzuri ako na pesa na mtoto anakaa amevaa nguo za Kikomba. Ati uzuri ako na pesa na mtoto amevaa nguo za Kikomba. Are you listening to yourself?
Hello guys, it's your girl Patience Titus. Welcome and welcome back to my YouTube channel. If it's your first time here, make sure you hit the subscription box and put on the notification bell so that you don't any time I post a new video. Remember, I'm the queen of online gossip. So welcome to today's video. Don't forget to give it a like and leave a comment on the comment section.
Gust wind. Kadres mamako mkunduo Olundu Meru. Block confirm. Enda urudi na sudo nyingine kuma mamako. Here is my territory. Kuja kama umevaa bulletproof. Lundi.
Inaleta Juma Kadei.
Guys, leo unaweza unakuwa unaendesha gari, kesho ukatembea mguu. Sini life. Wacheni kujaji watu. Hii maisha ni panda shuka. Wacheni kujaji watu. Na wale wamebobea leo hawatabobea kesho.
Asante Jim Mungu akubariki. Asante. Asante Jim.
Mnafikiri mtu akipanda ngazi huwa anakaa huko juu mpaka? Kuna wale watakuja wamtoe hapo ashuke chini. Komeni kujaji watu. Na kama hutaki kutoa wachana nayo.
Asante Elizabeth Juma, asante, Mungu akubariki.
Wanatuma. Imefika ngapi?
Asanteni. Mtaniangalia.
I think This girl is genuine. She's just overwhelmed na mashida zake. Nyinyi kila mtu ni mboka, kila kitu ni mboka.
Imefika 5900.
Mungu asifiwe. Mfikisheni 10K asaidike. Na watu wanamjaji. Can you stop? Watu wanajaji udeme wako na roho chafu. Naambianga kuna watu wamelelewa kwa hali ya umaskini mpaka watakaki kuona kitu kizuri. Mfikisheni 10K asaidike. Hey, thank you kila mtu mwenye amemsupport, asante sana. Guys, every day the sun does not shine. Leo kunanyesha, kesho kuna kitu nyingine. Hiyo ni maisha. Don't think if you laugh today you will laugh tomorrow. That is why mnaambiwa when you are laughing at somebody, cheka kidogo. Kesho waweza chekelewa pia wewe. That is the law of life. Usifikiri utameremeta every day. How about sickness? When sickness catches up with you and ravages you like wewe sio binadamu tena. Hakuna kitu mbaya kama ugonjwa ikikudharau. Kuweni wapole. Dunia ni duara. Hata mimi leo naweza kuwa mgonjwa, in the next 3 months mkose kunijua kama ni Nyako. Kuweni wapole. And I don't think if somebody can come on camera and start crying for the fun of it, I highly doubt. Kuweni wapole. Leo ni kwangu, kesho ni kwako. Stop judging people. Please. Wewe saidia, kama nakuibia basi itakuwa ni laana kwake. When you take your money to the church, you do not ask pastor, pesa yangu umeifanyia nini? Pengine ndiye analea nao malaya, na ndio unaona kuna mapasta maisha yao zimedidimia because ile sadaka wanapewa wanai misuse. Stop judging people tafadhali. Thank you. Saidieni huu dem, kama ni hiyo 10,000 apate vile atajisaidia. Tuendelee na stori zetu. Mnasemanga mimi ni mbaya, mimi ni mbaya, lakini when it comes to helping people I'm different. Na wanao kuchekelea leo watakusalimia kesho. Write it on the wall. Ndio unaambiwa ukichekelea mtu usitoe meno yote, cheka kidogo. The same way ukiwa matanga kwa jirani usicheke sana, hiyo matanga inaweza kukuangukia wewe. Dunia ni duara, na saa zingine tunajilaani kwa tabia zetu. Learn to bless yourself. Usikemee kila kitu. Kila kitu umeona, we usha judge, uko na opinion and you are always negative. Who are you to judge people? Who are you to judge people? Who gives you the power to judge others? Na hujakamilika.
There are people who are always ready to judge people here. Like they have a perfect life. Na ukienda uangalie maisha ya the analyzer herself, unatoroka. Because these are people who are struggling and are busy judging mtu yenye mwenye amejiaccept na maisha yake vile iko. Anybody who comes with camera and shows her lifestyle on camera, huyo ni mtu ako contented na maisha yake. Whether you judge it negatively, hiyo ni shauri yako. Pia wewe tuonyeshe ya kwako. You cannot be poking people holes in people's lives na wewe hauleti yako watu waone. What kind of a teacher are you? Unafundisha watu kuvaa na wewe utuonyeshi vile watu wanavaa. What are you teaching us? Eh? Mtu amefungua kamera amehema, amehema kama gurudumu ya ginene. Na hapo ndio umeenda ukafunga hema. Wewe mwenyewe uko na shida zako zimekukwaza. Umeenda kwa kanisa ya nini inaitwaje? Kanisa la ukafiri. Anybody disgusting someone else's life is a disgust to herself. Hapo ndio umeenda umepiga hema, thinking at the end of the day hizo vitu mbaya mbaya mtu anaambiwa kuhusu maisha yake zitakunini ku uplift. Guys, start listening to positivity. Start entertaining positivity. Kemea negativity juu haitakusaidia. Negativity itakudidimiza. Na saa zingine you guys, you celebrate negativity, you don't know that you are opening a gate in your house for negativity. Uko na watoto, you entertain from Monday to Sunday negativity. Leo kuna chai wapi? Leo nani anachambwa? Leo nani anatukanwa? Leo tunaenda kutaputapu wapi? Guys, start entertaining positivity. Sometimes maisha yetu haiendi vizuri because you only dwell in negativity. And start minding your business. Ukiona jirani bwana yake anamtomba, kitanda inavunjika na unasikia hii side kwa nyumba yako, inakuhusu vipi? Unajua vile hao watu walielewana? Uende ugonge hiyo mlango uulize ni nini hapa, uvunjwe meno zote. Sometimes mind your business. Kitu inafanyika kwa jirani haikuhusu. Is it difficult to mind your business and make yourself happy? My favorite imefika ngapi? Mi hata nataka kutoka guys. I'm going to nini? Naenda kuleta post. Yeah, thunder. Sometimes it's just important for us to mind our business. Ukiingia mambo ya watu itakuumisha kichwa bure. Hata utapata laana yenye haikuwa yako. Umemute, hatukusikii. Umemute bado.
Sahii imefika 15.
15,000.
15,000.
Unaamini Mungu, unapenda Mungu, na Mungu amekuonekania through Nyako.
Sema ninapenda Mungu.
Napenda Mungu.
I love God above everything. Sema kwa nguvu.
I love God above everything.
Amen.
Amen.
Good girl. Angalia, mimi sikufaa kukuja live, nilifaa nilale, nioge, nitoke. God has used me to help us all through you people. Hebu semeni amen.
Amen.
Si umesaidika ama? May God bless you. Naenda kukushukisha ndio watu watiseme wali organize kukoni watu juu watasema niliorganize ngapi na mimi nilikuwa nalala. Go with peace.
Asanteni guys.
Go with peace na uzidi kupenda Mungu. God will change your life if you believe.
Amen.
The only way is Jesus Christ.
Amen. Asanteni guys.
Go in peace. Thank you for supporting that girl, guys. Mkiweza kumfikisha 20K, namba ndiyo hiyo. Namba ndiyo hiyo. Anybody mwenye anataka kumfikisha 20,000, I believe amesaidika. Hata pengine ataamua kurudi nyumbani kwa mtoto wake because what I see in her, anamiss mtoto wake lakini ana uwezo. That is how people get help, guys. Wewe saa hizo unaona mama Kinembe, mama mzee, Nyaruks. Oh. There's somebody who's seeing the good side of me somewhere. And there's somebody who believe through Nyako anaweza kusaidika. Mi nimesaidia watu wangapi hapa? Nimesaidia watu wangapi kwa hii platform? Watu wangapi? Thousands. Malaika, thank you so much. And I don't follow up. Pesa nilikupatia ulifanyia nini? I don't follow up. I believe it is a calling. To help people is a calling. Nyinyi wengi wenu, 80% of you see me as a thief, mshirikina, mwenda kwa waganga. You see me negatively, but guys, Mungu aliyeniumba ndio anaweza kusema maneno kunihusu mimi. Aliyeniumba, the God of second chances, ndiye anajua ni kwa nini bado niko kwa hii app na ni kwa nini bado mimi ndio ninawaumisha kichwa. We have a lot of content creators, but if you wake up in the morning, ni Nyako. For how many years now? 3 years now. Why Nyako? What is so different about me that you must talk about? If I was just mpita njia, why are you talking about me? So, opinion about Nyako, you can judge me, you can say anything about me. Hiyo ni yako. TikTok ndio sibanduki leo wala kesho. Hiyo kitu unataka kufanya without Nyako on TikTok, ngoja mpaka ile siku mimi mwenyewe nitasema basi. Yaani hii app nimekaa nimechoka, sasa wacha niondoke. Kwa sasa tuko bumper to bumper. Kwanza nimeacha kazi juu ya TikTok. Ndio nikae hapa 24 hours vizuri, nichemshe kinembe vizuri. Sibanduki hii app. Hii app ni ya Mchina. Kaeni kwa kutulia, hatubanduki. Unaibanga nyota za watu, hata yako nitaiba. Usipokaa chonjo, hata yako nitaiba. Wewe hata uko na nyota, kuna nyota ya mavi.
Unaulizia nyota. Wewe unajua nyota ni nini? Hata vitu zimezaliwa na nyota za mavi zinaulizia nyota. Wewe unajua nyota ni nini? Oh my goodness. God loves you. God loves all of us so much. We just have to pay attention to him. Hiyo tu. All he needs is our attention. Na nimefurahi mumesaidia huyo msichana. Asanteni sana. May God bless you mpaka mshangae. Hamjui mmesaidia huyo msichana kiwango gani. May God bless you abundantly. Obuor. Who is Obuor? Wewe, Obuor ni nani? Kuja hapa uniambie Obuor ni nani? Obuor ni nani? By the way, congratulations Obinna. Obinna ametombana tombana tomba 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 tomba. Na tomba mtoto mdogo tomba tomba tomba. Obinna has released a new album of a baby girl mweusi kama yeye, a very beautiful girl. Obinna, congratulations. Obinna, unaoa lini? Hii mambo ya kutomba tomba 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 utawacha lini? Obaina. Obinna amerelease mtoto ingine. Unajua nimeenda nika access hiyo. I watched it in the morning, then I said, Obinna anatafuta clout tena. Lakini kwa nini huyo mtoto wa Obinna hajalelewa kama first class baby? Kale katoto very sweet baby. Kwanza anajua kusema English. Hi. Hi daddy. Chum daddy. Chum. Chum daddy. Bado mtu hii alikuwa ana assess daddy first ndiye mchumu. Juu daddy huwa anatokelezea mara moja moja. Huyo binafsi atazana nini? Atajaza Nairobi mzima na watoto. Hivi tunaenda. That is the fifth child outside wedlock. At this rate, I'm worried on behalf of Obinna. I'm worried for him. Uzuri ako na pesa na mtoto anakaa amevaa nguo za Kikomba. Ati uzuri ako na pesa na mtoto amevaa nguo za Kikomba. Are you listening to yourself? Ako na pesa gani? Anyway, congratulations Obinna. Obinna, please. Sasa oa. Wedding bells. Uko na pesa, uko na maisha mzuri. Sasa chukua msichana mdogo utuweke kwa nyumba. Na mungejua wamama wazee hivi ndio wakuolewa siku hizi. Hamungejua. Sisi ndio wife material by the way. But Because wacha ninyamaze. The only person mwenye ako na akili hii Kenya yenu ni Guardian. Guardian ndiye alikuwa anajua ni nini atataka. Guardian alitoka na babe iPhone 17. Babe iPhone 17. Babe. Guardian ni mwerevu. Hakuna mtu anampigia kelele babe iPhone 17. Yaani yeye ndiye analetewa. Anaambiwa, honey, go and check on the table. Saa hizo Guardian ameshafanya tizi, tizi, tizi the whole night. Anaenda kwa nini? Kwa sitting room kuangalia nini? Meza. iPhone 17. Guardian ndiyo mwanaume ako na akili hiyo Kenya yenu. Ukikimbizana na ama Gen Z bado wanaangalia nyako kwa TikTok, chakula inaungua, ati nyako anaoga, tuna watch nyako. Tuko jamani. Babe, ngoja, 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 ngoja. Umeambiwa uchemshe maji, babe akaoshe makende, bado uko TikTok. Si hao ndio madem tuko nao hapa saa hii? Ati babe, mademu wadogo hata wataki kutombwa the whole night juu wako TikTok. Udaku ya TikTok ni tamu, ni tamu kushinda maisha ya mjulus. See your life. Hata afadhali hao vijana wadogo wanawake wakongwe kama mimi hapa. Mimi hata sina shughuli na mjulus sasa hii. But if I get a serious man, I put off all my gadgets. Why not? Hello? Hii generation ya sahi, mtu hata anasahau kuweka pad ya period juu ako TikTok. Anasahau aswaha ako TikTok. I swear. This generation gone. Nyinyi ndio tuko official Nyaboke, nyinyi ndio mko, but hii mienendo mnaenda hapana. Generation hawaogopi Mungu. Mnaenda kudarana na pasta kwa church. This generation. Si niliona msichana mwingine mdogo akishikwa hapa matako kanisani. Ati babe. Mtu anaita pastor ati babe. Si. Dunia imeisha. Tushawazoea. Wekeni tu mwiko kwa kuma, tushawazoea. Me, I'm not complaining. I'm just worried, why is Obinna not marrying? What we see is baby number 1, baby number 2, baby number 8 hapa by force. Tutafanya ginene darubini. Mama ya huyo mtoto tutamleta hapa peupe pepepe. Juu najua huyo mama anaishi kwa ploti. Atapigwa picha cha na tuletewe hapa. Kwani ni kesho? Si tushaletewa mtoto. Kenya unaweza ficha kitu kweli? Unless utembee na buibui. Mama ya huyo mtoto will be unveiled before end of this month.
I promise you on TikTok platform. Juu tumesema tunataka kuona mama ya huyo mtoto. Obinna atajificha wapi? Kwanza amefanya mistake kuleta huyo mtoto online. Ashaletwa. Ameletwa, hebu mniambie amepostiwa ni Mkale. Obinna raundi amezaa na Mkale. Hebu mniambie ni wapi? Ameanikwa wapi mama ya mtoto? Let us check the mother of the baby. Anaitwa? Wait. Wacha nimpige darubini hapo kidogo. Kwa which account? Ni Mkisii. Jambi Fever. Ah. Instagram. Okay, let me go to Instagram. Wacha niende Instagram. Watupige huyo mama darubini. Yaani mama ya mtoto ashaanikwa. We Wakenya. Wakenya wenzangu. Haya, mnipatie jina ya account. Jina ya account. Wewe mama sita kuja hapa. Si nyinyi ni werevu. Haya. Huyo dema amevaaje? We are looking for Obinna's baby mother, baby number 5. Obinna's baby mama. Huyo amevaa pink. Huyo. Huyu. Hapana. Okay, let's move on. Amevaa nguo inakaaje? We are looking for mama ya huyu mtoto. In any case, you are not invested. Tunatafuta mama ya huyu mtoto. Mama ya huyo mtoto ndio tunatafuta, na tuko Instagram, hatuko TikTok. Aya. We are looking for the mother. I am invested. Ndio huyu. Ni huyu. Bado. Okay. Wacha tu scroll. Amevaaje guys? Simuniambie. Hii relationship ya Obinna tuko ndani. Ndani, ndani, ndani. Na nataka apeleke huyo mwanamke shopping. Hizo ni nini mtoto amevaa? Hati ameweka mtoto na English na hizi nunulia mtoto manguo nzuri nzuri. Huyo dema amevaa nini? Tap hadi mwisho. Ndio huyo. Nimempata. Nimempata. Ah, nimempata. Guy, come back. Ah, imepita. Shit. Nimemget. Imepita. Sijui kama Instagram cooperate ni ngumu hivi guys. Wacheni nibaki kwa TikTok. Nimempata. Give me a minute. I'm showing you. We must make Obinna famous. Tumeinvest kwa hii story. Latest baby mama wa Obinna. Mara hiyo hiyo.
Mambo gani haya sasa? Aya, let us scroll together again. Imetupita. We are starting again. Oneni vile cooperate Instagram ni ngumu. Angalia. Cooperate Instagram ni ngumu. Angalia. Ati you are looking for somebody. Ndio hiyo. Kweni rada iko karibu, ndio huyo. Cha. Mumeona? Hebu pigeni screenshot haraka haraka. Wait. Shaise. Aya. Kweni ready, kweni ready, kweni ready. Tukiwa karibu nitawaambia. Kweni ready. Ready, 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 ready. Aya, aya iko karibu. Kweni ready. Watu wa screenshot. Watu wa screenshot, kweni ready. Blogger, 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 blogger. Nafanya kazi ya blogger sasa. Kazi ya blog hapo. Hapo sasa ndio huyo. Nimefanya kazi ya blogger leo. Hizo picha zinapita haraka. Done, good. So nani kasichana kadogo we. Aya. Sahii ndio Joy anauliza kama nimemtoa moderator. Mimi sitaki moderator anang'orota kama tractor. She is here. We are going to make this girl famous. Obinna lazima anunue Mercedes C-Class. Mtara mtara, mtara, ama watu waachane, kwani ni kesho. Udem aendi kutembea na mguu from today. Na tunataka Obinna apeleke udem shopping na Range Rover. Kwani ni kesho. Ukipenda kuma lazima utalipa. Round hii tuko kwa hii relationship. Kwanza nataka kuinvest my time. Udem mnitafutie namba yake, nimwambie vile atapeleka Obinna na mtaratara. Halafu ameza Obinna copyright. Mapua, kichwa, hakuna DNA. There is no DNA test. Na utapata ilikuwa one night stand. Obinna was just trying. Utapata alikuwa anapitia tu. Anyway, karibu watu wanafika 3000. Hii ni mushene ya Obinna. They were dating. Okay. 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 Huyo mtoto ni wa Obinna. There is no DNA test. There is no ilikuwa ikaenda ikarudi. Sisi what we want to see, we want to see this girl living a big life. Huge life with a big spoon. Obinna aliachilia akashikwa. Hii ndio inasemwagwa you are caught pants down. Nini imefanya Obinna akaleta huyo mtoi? September, October, September last year ndio huyu mtoi alizaliwa.
Sahii tuko September, 1 year. Ni nini imefanya Obinna amejifungua? Udem amemthreaten. Amemwambia onyesha sura ama nikuonyeshe. 1 year. If the Obinna was a proud father, angetuonyesha the birth of her baby girl in which hospital. Obinna angekuwa a proud father. Na nimeona nguo za nguo huyu mtoi amevaa. Huyu mtoi hajalelewa first class vile Obinna anajiportray hapa. There is something in this story na tutajua. Ati akujua mtoi yako we koma. Saa zile unadinya, unadinya, una release, ujuangi umerelease. Usikuje na hiyo excuse. Usikuje na hiyo excuse tafadhali. Kuna mtu anauliza kwani ni wako ulikuwa mimi niliingiza kichwa katikati ya mboro na kuma. Mimi ndio nilikuwa napiga signature huyo mtoto akizaliwa. Umbwa. If you bring something on social media, it must be discussed. It becomes our business. And now this is our business. Whether Obinna like it or not, it is my business. Juu ameileta kwa social media. Mimi sikujua Obinna bado udinyana nje na bado ako na watoi wengine anawalea. Sikujua Obinna ni tombi tombi, tomba tomba tomba. I didn't know. Now I know. And it becomes our business.
Entschuldigung, ich bin mir nicht sicher, was Sie damit meinen.
Mpaka friji inauliza ni nini?
Könnten Sie bitte genauer erklären, was Sie wissen möchten?
Friji inaniuliza ni nini? Ni watu kwa Irini. Kwa Irini mimi nimeshachamba Obinna. Huwa simchambi sana, namchamba tu kidogo. Nampapasa tu, nimempapasa tu kidogo with love. Na by the way, sichukii Obinna. Mkae mkijua hivyo. Obinna, I cannot be his mother, he cannot be my what? Obinna is tumeachana kwa age but sio sana. Sawa. So I cannot be his mother. Thank you. Ninamtaka. I don't like dark, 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 dark men. Napenda Mwafrika lakini sio mdark hivyo kama Obinna. Na Obinna ni mrefu hivyo na pengine hata mboro haiko. Who tells you a tall man has obviously a long tail? Na mimi napenda long tail. Not every tall man has a long tail. Ni height tu. And that is the truth. Kuna wengine hata wakikutolea nguo utatoka mbio. Yani atakuwa yani utamwambia hapana. Hautanifikisha mahali ninataka kufika. Wacha niende. Mimi I have dated an energetic Nigerian tall man. We dated a data. We dated a data. Sioni huyu mtu akisuggest bedroom. Tukadate a data. Na nikisema jina yake mtamjua ni nani, because he was a popular Nigerian man who ended up advertising Kenya Airways na akawekwa kwa billboards. Alikuwa Nairobi University. Nikimtaja tu hivi mtajua ni nani, sitasema jina yake. He was a popular Nigerian. Na jina yake pia sisemi. Huge, built, tall. Wacha ile siku nilitolewa mizigo. I got tired. Nikasema isuru utadu. So not everything you see is what you see. Sometimes these things is problem. And why is Obinna not marrying? There is a problem somewhere.
Ninawambianga hizi vitu mapema, mnaona ni kama Nyako amechizi. Shauri yenu.
So thank you so much for watching the video to the end. Remember to like, share, comment, and if you have not subscribed, please make sure you subscribe and put on the notification bell so that you don't any time I post a new video. So guys, thank you. I'm gonna see you on my next video. Bye.